Bana, ndani ya Game Time kama ilivyo kawaida tunakuletea uchambuzi, taarifa na mambo mbalimbali kupitia Wasafi Media. Leo tuko na mkongwe Edo Kumwembe. Karibu sana.
Asante sana.
Kuna posti yako Instagram umezungumzia kuhusiana na Bernard Morrison na baadhi ya mataifa kwamba angepata nafasi angecheza na angefanya vizuri. Kama uliacha swali hivi, hebu tafsiri yake halisi ulikuwa unamaanisha nini leo?
Nilikuwa namaanisha kuhusu nchi za upande wetu huku na SADC, jinsi gani ambavyo bado ziko kwenye viwango vya chini kulinganisha na nchi za North pamoja na za West Africa kwa katika swala la soka, kwa sababu unaona kabisa kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuingia vikosi vya kwanza katika nchi za upande wa huku, lakini hawajawahi kuitwa na wala hawafikiriwi kwenye national team zao za West. Unajiuliza unatakaje kufuzu World Cup kama kuna gepu kubwa la namna hiyo? Ukiangalia hapa nchini wamekuja wachezaji wazuri ambao hawajawahi kugusa kwenye timu zao za taifa, labda Kipre Tchetche, ukimwangalia labda Serge Wawa Pascali, ukimwangalia golikipa labda ya Obeko wakati ule, ukimwangalia hao ni wachezaji wa West Africa nakutajia sasa hivi mchezaji kama Bernard Morrison, lakini unajiuliza kwenye national team yetu sisi Morrison si anacheza na anaanza kabisa. Rwanda, Uganda, Kenya, hizi nchi za hapa chini, Malawi, Zambia of course wana wachezaji wazuri, lakini huwezi kuniambia hata kama aanzi, lakini ataitwa kwenye kikosi cha wachezaji 25. Zimbabwe hadi Zimbabwe hapa, na ukiziangalia hizi nchi zote hazijawahi kufuzu labda World Cup, hazijawahi kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo unaweza kuona nilikuwa natoa lugha ya picha namna gani ambavyo bado kuna gap kubwa la kimchezo baina ya wao na sisi, kwa maana ya timu na kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima tukae chini tutafakari, yani hili gap tunaliziba vipi? Je, ni kweli au ni uongo kwa kile kitu ambacho nimekizungumza? Morrison Stars asingecheza? That's a question. Lakini tujiulize, Rwanda asingecheza, Burundi, Uganda na kwingineko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio tafsiri yangu ya haraka haraka.
Sawa, hebu kwenye timu tatu Azam, Simba, Yanga, Morrison kote huko nako anaweza kucheza kulingana na wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa katika vilabu hivi?
Anacheza bila shida. Morrison is very talented. Watu tu wanamhukumu kwa sababu ya utukutu wake, lakini kwangu mimi namchukulia is a very skillful player, alafu anaweza akacheza wide, akacheza katikati. Ila kinachomziba Morrison ni kwamba watu wanajadili sana utukutu wake kuliko talenti yake, kitu ambacho ni kibaya sana kwake yeye mwenyewe binafsi, ajitendei yake. Unajua watu wanapenda wachezaji wazuri, wanapenda wazungumziwe kwa ubora wao, alafu kama ana kitu labda sijui ana mahusiano na msanii fulani wa kike au nini, kwa wenzetu huko Europe, kiwe ndicho kitu ambacho kinafuata. Ukianza kuona labda mahusiano yako ni labda na msichana fulani ni makubwa kuliko watu wanavyojadili kwenye uwezo wako wa mpira, basi ujue hapo umepotea. Ukianza kuona watu wanajadili sana utukutu wako kuliko talenti yako, that's wrong. Ni lazima talenti yako ianze kuwa mbele zaidi. Sasa Morrison, kuna wakati watu wanashindwa kujadili how good the guy is kwa sababu tu ya utukutu wake, lakini me I can tell you Morrison is very talented footballer.
Kutokana na hilo na kuchonganisha na wapenzi wa soka na wapenzi wa vilabu vyao Simba, Yanga na Azam, Morrison kwenye upande ama eneo analocheza unamrenki namba ngapi?
Siwezi nikamrank namba ngapi, lakini wide players kwa sasa hivi ambao wako skilled, Morrison ana sijui anaweza akawa yuko beaten na nani. Yeye mwenyewe kama akicheza katika ubora wake nadhani anaweza akawa nambari moja, hasa baada ya kuondoka kwake na Miquissone. Wide, kwa sababu kuna wachezaji ambao ni wazuri sana wide, ila nashangaa wana drop. Kwa mfano Faridi hayuko kwenye ubora wake. Faridi angekuwa kwenye ubora wake ningeweza kumweka juu ya Morrison. Kwa hiyo wide players kidogo inakuwa ni shida. Strikers wako wengi, hiyo tunajua, hatuhitaji kubishana kuhusu strikers. Simba wanao wazuri, Yanga sasa hivi wanao wazuri, Azam as well, lakini wide si wachezaji wengi wazuri wanaoweza kumatch. Labda wakati huo akina Ngasa wangekuwepo, labda akina Msuva, lakini kwa sasa hivi eneo hilo kidogo limepungukiwa.
Sawa, wiki hii katika nchi yetu ya Tanzania, katika bara la Afrika kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho. So far performance ya Tanzania katika upande huo umeionaje tangu michezo ya awali, lakini pia tunapoelekea huku kwingine? Tuanze kwenye michezo ya awali.
Michezo ya awali kusema kweli haina watu wengi, haina timu nyingi kwa sababu Yanga wametolewa, It wasn't a good performance. Yanga walikuwa hawajachanganya, lakini kama michuano hii ingekuwa inachezwa sasa hivi, ingekuwa imeanza sasa hivi, Yanga sasa hivi wana mechi nyingi sana, wameshacheza, wameshachangamka na wangewapata wakina Aucho na uhakika wangewatoa Rivers. Ukija kwa upande wa Biashara wamefanya vizuri, home and away. Azam wamefanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi, lakini kwa viwango vya timu ambazo wamecheza nazo Azam na Biashara, sasa hivi ndio kama wanaanza michuano yenyewe. So far direction ni nzuri kwa sababu ni Yanga na timu za Zanzibar ndizo ambazo zimepigwa knockout.
Sawa. Azam anakwenda kukutana na Pyramids, wakati Biashara anakutana na Al Ahli Tripoli. Uzito wa michezo hii?
Tunazungumzia overall kwamba Wamisri wanajua sana mpira, wa Libya wanajua mpira. Hata national team ya Libya ilitufunga pale Tunisia, huwa wanacheza mechi zao pale Tunisia. Kabla ya kuangalia club levels, lazima tuangalie kinchi. Hii nchi imewabiti nyinyi au mko nayo sawa? Kinchi mimi naamini wa Libya wametubiti, wa Misri wametubiti. Sasa kwenye club level sometimes huwaga wananunuliwa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, lakini nachoamini ni kwamba ni real test sana kwa Azam na Biashara. Waarabu wale wa Libya, Biashara ajipange kweli kweli. Na unapokuja kwenye suala la Azam, Pyramid ni moja kati ya timu ambayo imeinvest a lot. Kuna wachezaji wazuri wakina Ramazani Sobi, wakina nani. Kwa hiyo it's real tough kwa Azam kusema kweli. Kama ungeuliza hata wenyewe wasingependa wacheze na Pyramid katika hatua hii.
Tukate ya shortcut story, tunatoboa?
Yeah, naamini tunatoboa. Naamini tunatoboa kwa sababu kama ni kwa Azam, nao wamesajili kikosi cha maana. Ni swala la kutana hapo tu uwanjani. Yaani wachezaji wapanie, wapambane, wafanye nini. Lakini ukiniambia kutoboa, mimi naweza nikaamini tunatoboa. Simba haijabadilika sana tofauti na mnavyosema. Simba katika ile first team yao wameondoka Miquissone tu na Chama. Yaani wana uwezo ya kutowapanga wachezaji wowote wapya walioingiza this season na bado timu ikawa ile ile. Kama tunavyojua anaweza akaenda Manula kulia Kapombe, kushoto Shabalala, double center akacheza Wawa na Joash Onyango, au Kennedy au hata Nyoni, viungo wa chini wakacheza Mkude na Luanga, akacheza Lali Bwalya, akacheza Bernard Morrison, yani Mzamiru, yani timu yao ikawa ile ile, asiwepo hata mchezaji mmoja yule msajili. Ndio utakavyojua Simba haijabadilika, isipokuwa watu tu wana overreact kwa sababu labda Yanga wamesajili vizuri, kwa sababu hii au hii, labda mechi yao ya kwanza walifungwa na Yanga katika ufunguzi, lakini Simba hawajabadilika. Wanaweza wakaamua sasa, bwana, tunarudi tulikotoka. Of course, nasema hayo ingawa najua kuna wachezaji wengi wazuri Simba ambao imewasajili, lakini Simba ukitaka kujua haijabadilika, ina kiburi cha kuamua kuwachezesha wachezaji wake wa zamani na timu ikaenda. Lali Bwalya akachukua nafasi ya Chama, nafasi ya Miquissone ikachukuliwa na Morrison, timu ikaenda vile vile. Ni wao tu swala la kutana hapo.
Tegemea nini sasa kwa Simba?
Mimi mechi against hii timu ya Botswana home and away, nategemea Simba ipate matokeo. Yaani hiyo 100% nategemea Simba itatoboa katika nafasi hii, labda nafasi zijazo, na isipofanya hivyo itakuwa imeni disappoint sana, kwa sababu haiwezekani ukaniambia eti Simba isifanye lolote kwa sababu Chama na Miquissone ipo. Kwa timu wanaocheza nao ya Botswana ingekuwa ni against tena Kaizer, ingekuwa against sijui Wydad sawa, lakini kama uwezo ukamfanya push overs timu kutoka Botswana, unategemea nini sasa zaidi? Kwa mimi kwangu mimi natazamia Simba apite kwenye this stage.